Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, bado mnyama anaendelea kupepea kileleni mwa msimamo namna hii. Ushindi mwingine kwenye mchezo mwingine wa tano unaendelea kumfanya kufikisha jumla ya alama 15 na akiwa na asilimia 100 za ushindi huo. Hapa katika dimba la CCM Liti ameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ulikuwa mchezo wa namna gani? Ushindi ambao Simba wameutafuta kwa hali na mali, kwa jasho na damu. Karibu tuzungumze na Pascal Kabombe. Yeye ni mtangazaji wa kandanda kutokea Azam TV. Atuambie kwake alikuwa anaishuhudia kama mechi ya namna gani na pengine nini ambacho Lunyasi wanakionyesha kwa msimu huu ukizingatia na kile ambacho kwa msimu uliopita. Pascal Kabombe, mambo mazuri.
Mimi huyo. Mimi niko sawa sawa.
Umeiona Simba
Bwana, mechi ya pili mfululizo, maana nimetoka nao Mbeya, nimekuja nao Singida, kwa hiyo nasafiri nao tu na kama na bahati nao hivi.
hivi? Alafu kota ukiangalia wanakwenda magoli, wanaruhusu magoli lakini bado wanaonyesha uimara wao.
Yani kama alivyosema Ahmed Ally, hawana furaha lakini wanashinda.
Hivyo hivyo. Kweli wanaweza wakaenda hivyo hivyo.
Maisha yanakwenda. Utani utani mara watu hao hapa.
Ilikuwa mechi ya namna gani?
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri na unajua unapomaliza kwenye top 4 kwenye msimu, alafu msimu unaofuata zinakutana zile timu za top 4, lazima tuone kwa nini nyinyi mlimaliza top 4. Na katika msimu tangu umeanza sasa hivi ni raundi ya 5, hii ndo mechi ya top 4 ya pili baada ile Azam na Singida. Yani wale waliomaliza wanne wa juu wale ndo wanaanza kukutana, ikiwa ni mechi ya pili na zote zinahusisha Singida. Bad luck ni kwamba zote hazikuwa na matokeo mazuri kwao. Kwa unaweza kuona kwamba bado Singida, lakini ukiangalia Singida namna wanavyocheza ni moja kati ya timu nzuri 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 sana. Ni ile tu kwamba yani buba ratiba imetoka, mechi zao zote tight, lakini timu zote zimecheza vizuri sana na sababu ya leo imewalipa zaidi Simba.
Simba. Maana leo watu walikuwa wanawaza namna mwalimu alivyokuwa anafanya mabadiliko mpaka Chama ameenda nje, kuna oho inaweza kutokea na kutokea.
Kabisa sababu imewalipa kwa kweli. Kasi iliongezeka kwa Phiri, ilikuwa superb sana kwake kuingia, na karibu katika magoli matatu leo unajua mawili yote yamefungwa na watu wametoka sabu. Kaseke katoka sabu kafunga, Phiri katoka sabu kafunga. Kwa hiyo walishausoma mchezo na ukiangalia wote ni senior player, hakuna ambaye ni junior kwamba upcoming junior, na wote unaona kabisa ni senior player. Kwa waliuona mchezo vizuri na wakaweza kutumia vizuri hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia vitamu sana ni bato ya baadhi ya watu. Yani ukiangalia Shabalala na Kaseke, lakini BMS Kano na Baleke kipindi cha pili. Unajua Kano na Baleke wametoka timu moja Kongo. Mmoja alikuwa beki, mwingine mshambuliaji. Yaani yule anamaliza top scorer, beki wake alikuwa ni BMA Kano. Kwa hiyo wanafahamiana vizuri, ndio maana unaona hata alikuwa anaweza kumkaba vizuri. Lakini timu Titi wa katikati pale wa Mzamiru na Kagoma ulikuwa shughuli, hata alivyoingia Kanuti bado shughuli ilikuwa imeendelea. Ya, kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya bato ambazo unazishuhudia uwanjani mwenyewe unasema yes. Lakini namna ambavyo watu walivyokuwa na mkaba Saido mpaka akaona da bana isiwe tabu, endeleeni wenyewe na mechi yenu. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri ambazo tumeshuhudia. Nadhani mechi ya Azam na kuna Azam na Singida. Mechi ya Azam na Singida, mechi ya Yanga na Namungo na mechi hii ya Singida na Simba ni moja kati ya mechi tamu mpaka sasa kwenye mzunguko wa hizi tatu.
Kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania. Ushindani ambao Singida wanauonyesha hususan kwa mchezo kama waleo ambao umeonekana mbele ya Simba unaashiria kwamba ujenzi wa kikosi chao kwa msimu huu umeimarika licha ya kwamba hawapo kwenye nafasi nzuri.
Kikosi chao kimeimarika sana. Unajua pamoja na mechi yote hii na namna Singida alivyocheza, Chuku hakuwepo. Yaani pale katikati Chuku hakuwepo, na unajua mambo ya Chuku yalivyo. Kwa hiyo kama wewe pata picha Chuku angekuwepo pale katikati na shughuli ambayo Kagoma kaifanya pangekuwaje pale. Lakini pia kitendo cha Onyango kuwa kwa mkopo Singida kimewagharimu pia, kwa sababu pata picha baada ya kuumia Kuku Amadi Waziri angeingia Onyango pale, shughuli ingekuwaje? Kwa sababu kawaida Lau ni Makame ambaye aliingia, yule ni midfield, ni holding, sio beki wa kati. Umeona? Kwa hiyo bado ingekuwa ni kazi kazi, sema ndio hivyo, kanuni nazo zinawabana kumchezesha, maana zile ni kanuni za timu kwa timu. Kwa bana tunapa kwa mkopo mechi, ila mechi yetu si mkiamua acheze ni nyinyi wenyewe, TFF wala bodi ya ligi hawaingilii, ni makubaliano yenu. Kwa hiyo wewe fikiria sasa Onyango hajacheza, Chuku hajacheza, wote walikuwa nje. Alafu mpira umebondwa hivi. Singida bonge la timu ndugu yangu.
Licha ya ushindi ambao Simba wanaendelea kuupata, lakini bado ni kama safu yao ya ulinzi, uwezo wao kuruhusu ama kuhimili dakika 90 umekuwa bado unaleta wasiwasi kwa wengine. Nadhani ni kutokuelewana kati ya wawili waliopo kwenye safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba, au wakati mwingine wapinzani nao wanakuja kwa imara zaidi.
Hukumu inatoka kutokana na namba. Kwa hiyo tuwahukumu Simba kwa namba. Namba mpaka sasa hivi haina hata single digit ya magoli kwa mechi. Maana lazima upime uwiano.
Magoli kwa mechi. Kwa mpaka sasa hivi Simba amefunga magoli 4.
Yes.
Michezo mitano. Ukigawanya inakuja ni 0.8 sijui nini. Hakuna kwamba angalau goli moja kwa mechi moja. Hiyo timu ni nzuri shekhe. Kama uwiano bado ni 0 point wa kufungwa kwa mechi moja. Huyo ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri sana.
Kwenye ushindi.
Wow, ndio maana hata kwenye kufunga mpaka sasa hivi bado uwiano wa Baleke ni mzuri zaidi kuliko mtu yoyote, kwa sababu amecheza michezo mitano ana magoli 5. Uwiano ni kwamba kila mechi goli moja. Ikienda hivyo mpaka mechi 30. Kwa hiyo namba ndo zinaamua. Kwa hiyo mtu ambaye anaruhusu magoli lakini kwenye mechi tano hajafunga goli 5, hauwezi kusema ana ukuta mbaya
Tunasema kuna kauli inasema ili uwe bingwa lazima uwashinde wale ambao unapambana nao kwenye nafasi ya kuwania ubingwa. Mechi kama hii hapana shaka inaonyesha haiba ya Simba kwamba ubingwa wanaohitaji
kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi amebakiza na Azam na Yanga, kwa sababu wao ndo wanapambana nao. Kwa kwenye top 4 tayari mmoja ameshamkanda, afu kamkandia kwake, hajaenda bado Mkapa, unajua. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Simba. Angekuwa ameshinda kule unasema wataenda liti. Sasa ameshamaliza hilo jambo huku liti. Kwa hiyo ni advantage kubwa kubwa sana kwa Simba, kwa sababu sasa kwenye raundi ya kwanza amebakiza michezo miwili tu. Ambayo hiyo ina bado lolote linaweza likatokea. Kwa sababu mechi ya Simba na Azam inajulikana. Simba na Yanga ndo hata mna haja ya kuzungumza, inafahamika. Unaweza kuona timu nzuri ukafungwa. Hivyo yani, au ukakandwa moja ukakandwa nyingi, yani vyovyote, yani ile mechi huwa haina upande mmoja kwamba itakuwaje. Kwa hiyo ni mechi ambazo pia hazitabiriki, lakini kama unamfunga mtu ambaye ni title contender, maana yake wewe unakuwa ni favorite wa title. Na mpaka sasa hivi lazima useme Simba mechi tano ameshinda zote, nane ameshinda mechi tano? Hamna, ni Simba peke yake. Maua yao pewe.
Kwa namna ambavyo umeiona pacha ya Kennedy Juma pamoja na Che Fondoh Malone baada ya kuumia kwa Henock Inonga Baka, kuna uimara unaimarika namna gani, ama pengine bado Simba inamhitaji Henock Inonga?
Wanamhitaji sana, lakini haina maana kwamba kuna mabeki wabovu kwa sababu yeye hayupo. Kennedy Juma hajawahi kuwa beki mbovu tangu ligi daraja ya kwanza. Unajua mimi kule ndo master, mwenyekiti wa
Ndo uwanja wako.
Tangu yuko Singida ile United, acha hii Big Stars. Wanapanda hapa na Mwalimu Minziro wanapanda ligi kuu, anaweka ukura, anaitwa timu ya taifa. Unajua unaitwa timu ya taifa kucheza beki wakati kutoka Singida, Singida ile unajua sio hii Singida unga unga. Kwa hiyo ni kwamba ile Singida ilikuwa sio nzuri kama ya sasa hivi, lakini aliitwa timu ya taifa. Kwa sio beki mbaya. Na kwa kuibia tu hata Yanga walikuwa wameshazungumza naye wakati ikiwa Singida. Simba akapita naye juu kwa juu ndo Yanga akamchukua Aliali. Sijui kama unajua story, nitakupa siku nyingine. Lakini ni beki imara. Umeelewa? Ni moja kati ya mabeki imara. Simu leo anapiga mpaka chenga. Yeye mwenyewe kamshughulisha leo nani kakolanya mara mbili. Alipiga.